Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kama kwenye ndoto zako ukiwa unaota ndoto upo kwenye chumba kimoja umefungiwa ndani, upo kwenye chumba kimoja umefungiwa ndani, huwezi kutoka kwa njia ya mlango, huwezi kutoka kwa njia ya dirisha, huwezi kutoka kwa njia ya paa. Yaani unaona milango yote imefungwa. Unapoota ndoto namna hiyo na unaona unapiga kelele au unatafuta namna ya kutoka na unashindwa kutoka, ndugu yangu, mahali popote unaponifuatilia, elewa kabisa unapoota ndoto ya namna hiyo, jua kabisa ulimwengu wa roho umefungwa, ni alama ya kufungwa kimaisha. Unapoota ndoto upo kwenye chumba kimoja umefungwa, jua kabisa maisha yako yamefungwa na wachawi, maisha yako yamefungwa na mizimu, maisha yako yamefungwa na adui. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo usione ni kawaida. Mambo yako mengi yatakuwa unayafanya na yatakuwa hayana mwelekeo, yatakuwa hayana mafanikio. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho unakuwa umeshafungwa. Lakini pia unapokuwa unaota ndoto unatembea na umewekewa mpaka, unakwambia hamna kutoka hapa, au umekamatwa upo kwenye kijiji fulani, unaambiwa hapa hamna kuvuka, mpaka wako ni hapa. Unapoota ndoto za namna hiyo, jua kabisa ulimwengu wa roho wachawi wamekufunga. Nini ambacho nitakufanya? Elewa kabisa unapoota ndoto za namna hiyo, unahitaji msaada wa kiroho, unahitaji msaada wa maombi. Ukihitaji msaada wa kiroho, namba ziko hapo kwenye screen, unaweza ukazichukua hizo namba ukanifollow WhatsApp, tukakusaidia. Na Mungu atakubariki na Mungu atakusaidia, atakutoa kwenye hivyo vifungo. Kwa unapoota ndoto za namna hiyo, jua kabisa kuna kifungo ambacho uko nacho. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze.